Katika nchi za Afrika kumekuwa na pengo kubwa la umiliki wa biashara kati ya wanawake na wanaume, ambapo wanawake wamekuwa wakihusishwa na shughuli kama za mashambani, kufanya kazi za ndani ama kuuza maduka, huku wanaume wakitajwa kuongoza kwa kumiliki biashara kubwa kwa asilimia kubwa zaidi. Sasa kibiashara zaidi, wanawake wanawezaje kuamka kibiashara? Karibu sana, ni Kibiashara Zaidi. Wanawake mnawezaje kuamka kibiashara? Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo. Kumbuka tunaendelea kuwa na fikra za kibiashara, kutafuta hela zilipo, kuzifuatilia fursa zinapopatikana na kumake it. Nipo na bimdada wa shoka sana hapa. Huyu anaitwa Hamida Salim ambaye ni mjasiriamali. Hamida, karibu mamangu.
Asante sana.
Uko njema eh?
Niko poa.
Kwa nini wengi wenu wanawake inavyosemekana kwenye tafiti, utafiti wa Rwanda kwa mfano umeonyesha ni asilimia 33 tu ya wanawake ndio wanafanya biashara, wengine wote wao kazi za ndani, wengine sijui kufagia, yani kazi ambazo sio rasmi sana kama wanaume ambao wanafanya biashara kubwa. Unadhani kwa nini?
Labda wanaume mnajipendelea, labda tuseme, lakini hii inaanzia kutokana na historia ya zamani.
Eh? Mm.
Unajua hata historia nyumbani, mtu anapokaa nyumbani, anapotengenezwa kuwa fulani, anaenda akikua, anajijua mimi nikija kuwa mkubwa na kuwa hivi.
Ah.
Sasa hii imetokana na ule mfumo kandamizi wa wanawake ulianzia toka majumbani, kwamba mwanamke level yake anaishia jikoni, lakini sisi sasa hivi kidogo teknolojia imetusaidia wanawake sasa hivi wengine tunainuka, tunajikwamua kwamua.
Mm. Mm. Okay. Lakini unajua kwa mfano hata utafiti ambao ulifanya pale Rwanda ni wa kizazi hiki hapa unajua.
Ni kizazi hiki, lakini at least kwa kizazi hiki kidogo sio kama ukikompea na vile kipindi cha nyuma.
Eh. Lakini je, kwa sasa hivi unadhani wanawake mmeamka kama wanaume kibiashara, hata kujaribu kumiliki biashara kubwa kibiashara zaidi?
Tunamiliki naweza nikasema, yani sio naweza nikasema, yani wako ambao unaumiliki.
Eh.
Sema unajua sisi wanawake tuna ile kwamba kuweka ile heshima kwa mume. Kwa hiyo kama ile kuweka heshima kwa mume, hata kama una biashara lazima utaweka jina la mume wako, unaona.
Mm.
Alafu na vile watu wengine wakiolewa wanatumia majina ya waume zao, wakija kuachana bado majina yanaendelea. Yani kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ambayo mwanamke ile jina lake kutambulika kwenye biashara kunakuwa na ugumu fulani kutokana na vile anavyotumia jina la mume wake, hata kama ni wameachana anatumia jina la mume wake.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini kwa kusema kwamba wanawake hawajaamka sasa hivi kidogo ni tofauti, japo bado vijijini, lakini at least kwa mijini kidogo watu wameinuka.
Umeingia kwenye ujasiriamali. Umegundua nini? Umegundua kwamba wanawake mnaweza? Umegundua nini sasa ambacho unaweza kuzungumza na
Nilichogundua ni kwamba cha kwanza, mtu ukimwambia labda unafanya biashara fulani, mtu anakuwa na ile umewezaje? Yani anakuwa ile anashtuka, hajategemea, lakini naambia hapana, ni ile nia ya dhati uliokuwa nayo. Kama kweli una nia, unajipangilia, unaendelea kupangilia mipango yako, unapambana mpaka uhakikishe kwamba nataka nifikie level fulani, mpaka ikifika labda 2020 niwe biashara yangu imefikia level fulani.
Mm.
At least kama niwe nimekuwa kimtaji, nilikuwa nimeanza na mtaji mdogo labda wa laki, niwe nimefika hata mtaji wa 500,000 au milioni.
Okay, unahisi wanawake nyinyi ni rahisi sana kuanza kufikiria biashara na kuifanya? Ni rahisi sana na ukitolea mfano kwako, ama ni ngumu kidogo?
Kuna ugumu wanawake, unajua kwanza asilimia kubwa tuko wengi, na wanawake tuna tendency moja ya kukatishana tamaa. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu fulani, lakini ndo nikarudi kule kusema kwamba mtu kama una nia ya dhati unasimamia nia yako, kwa sababu bado kuna ile kukatishana tamaa, bwana hawezi, biashara hiyo hapana, nini.
Mm. Kwa mfano wewe wakati unakumbuka ulianzaje na ulikutana na nini ambacho kilikuvuta shati nyuma?
Nilianza mara ya kwanza, nilianza biashara nikawa nimevurugika kimtaji, nikarudi tena back to square one, nikaanza tena kufanya tena yani kujikusanya kusanya, nikae sawa tena, ndo nimeanza tena kusimama, yani hivyo.
Unakuwa unajifunza kutokana na makosa. Hapa nilikosea hivi, hapa biashara nilianza hivi nikazembea hivi kutokana na muda, labda sikuwa nazingatia muda vizuri, rekodi ya kuweka pesa, jinsi nirekodi hela zangu ninavyotumia, labda siweki rekodi vizuri. Haya, na kitu kingine labda masoko, labda naangalia masoko ya biashara yanaenda vipi, kwa sababu kuna season za biashara fulani na fulani. Labda naangalia.
Kwa mfano wewe nimeona umeingia kwenye biashara ambazo karibia kila mtu anafanya. Unajua ukienda huko unauza eti viungo vya chai kwa mfano. Sasa mwingine anaweza kujiuliza, sasa na huyu anauza viungo vya chai na vipo tu, mwingine anapanda nyumbani kwake vinakuwa sijui vinini vile na kadhalika.
Sawa, unaweza ukachukulia ni rahisi tu kwa kuitamka, ni kama kutema mate, unaona, ila hivyo ni rahisi tu, lakini kuna changamoto, kuna ugumu wake.
Sio ngumu.
Nataka kwanza ujitoe kuanzia ndani, unaona, yani uanzie kuanzia ndani, nia yako ya dhati kwanza, nina nia ya kufanya kweli hichi kitu, unajiuliza mara mbili mbili.
Okay. Kuna nini ambacho kimekupa moyo wa kuendelea na biashara unayoifanya?
Kutokana na mafunzo ambayo nimeshapitia, nimepitia mafunzo ya ujasiriamali kwamba unaweza ukafanya kitu fulani ukakosea, ukarudia, ukakosea, lakini ndo njia ya kuzidi kuwa imara zaidi.
Na nje ya mafunzo, hali halisi ya biashara unayoifanya inakupa moyo ama inasema da, sijui nitafute kazi?
Kuna kipindi fulani inaweza ikafika ukasema nitafute kazi, lakini ukiangalia yenyewe kutokana na hali ya nchi jinsi ilivyo, hao walioko wenyewe huko wanaomaliza bado wanahangaika, wanatafuta ajira.
Bila. Okay.
Kwa hiyo unaona bora ning'ang'ane na hichi hichi nilicho nacho nikiboreshe zaidi, kwa sababu naamini nitafika mbali.
Okay. Ukiwazungumzia wanawake kama wale ambao tumeona pale kwenye picha, maanake ni kwamba fikra za kibiashara zinaweza zikaanzia wapi kibiashara? Na hivyo ndio vitu ambavyo wanawake wengi mnauza hivyo hapo. Hata bidhaa zako ziko kama zile, nishaziona.
Ndio.
Kwa nini wengi mnawaza vile mara ya kwanza? Au sio dhambi sana eh? Kuwaza bidhaa ndogo ndogo kama zile, si ndio?
Unajua tunaamini kwamba biashara ndogo ndogo ndizo zinazomtoa mtu. Hata kwa mfano kama kina Bakhresa wanauza hivyo hivyo vibuyu vinini, ice cream nini, ndo hizo hizo zinazowatoa, kwa sababu unajua sisi tunajua ile kudunduliza kama hivyo, kucheza vikoba, unaeka akiba, unaeka unaeka.
Okay. Okay. Wanawake oye.
Kwa hiyo yani ile hali ya kuweza kudunduliza ni watu wachache sana wanaweza. Hela ndogo ndogo inahitaji ulinzi, inahitaji kuchunga, yani ile udundulize udundulize. Sasa mwanaume yeye anataka hela afanye, leo nimepata faida 200,000 hiyo hapo pa pa pa. Sasa sisi tuna ile kudunduliza, uweke kidogo kidogo, 200 200, lakini ndio ina faida kwa sababu ina mzunguko wa kila siku.
Okay. Aha. Kwa wanawake ambao wametulia zao nyumbani, kwa kutumia uzoefu wako wa biashara na mafunzo uliopitia, inawezekana kivipi wao kuishi kibiashara?
Kwa wanawake
Kiushauri, wao wanaweza vipi kuishi na fikra za biashara wakaanza biashara kwa kifupi, walioko nyumbani?
Wanaweza yani kwa mtu ambaye anayetaka kuanza biashara, mi naweza nikamshauri atoke, asisite.
Asisite,
Yani kwa maana ya kwamba kama ana nia ya dhati ya kufanya kitu fulani afanye.
afanye.
Cha msingi ni kuangalia tu masoko yanaendaje na kufanya uchunguzi.
Shukrani sana Hamida Salim. Shukrani. Nitakuja kunywa ile chai yako ile siku moja.
Asante sana. Karibu sana.
Bwana, ndio kihivyo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Samson Charles, kumbuka ni kwa nguvu za Mungu. Tutaonana tena siku nyingine.